Leo jioni saa 12 kutakuwa na mechi kati ya Azam na Simba Sport Club. Ni mechi ambayo tunaenda kuona nani ambaye anaenda kushika nafasi ya pili, kwa sababu Azam mpaka sasa hivi yupo nafasi ya pili na Simba yupo nafasi ya tatu. So Simba akishinda hii mechi manake atamshusha Azam nafasi ya tatu na Simba atakuwa nafasi ya pili, lakini Azam akishinda hii mechi atazidi kukaa nafasi ya pili huku Simba akizidi kukaa nafasi ya tatu. So ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana kwa namna moja ama nyingine. Lakini katika hii mechi wachezaji ambao watakosekana kwa upande wa Simba ni hatari kidogo, lakini ndio hivyo, inabidi iwe hivyo. Kwanza atakosekana Chama ambaye alipewa adhabu na shirikisho la soka Tanzania au bodi ya ligi, yes, kwa kosa la kumkanyaga Kibabage kwenye mechi ya watani wa jadi kati ya Yanga na Simba. Lakini pia atakosekana Saido, atakosekana Inonga, atakosekana Miquissone, lakini pia kuna Hatihati akakosekana pia Lakredi Ayubu, naye pia anaweza akakosekana. So hao ndo wachezaji ambao wanaenda kukosekana katika mechi ya leo, lakini pia ataenda kukosekana Shomari Kapombe, Shomari Kapombe ambaye ni majeruhi pia anaenda kukosekana. So ni mechi ambayo ukiangalia inahitaji matokeo zaidi kwa upande wa Simba ili aweze kukaa nafasi ya pili ambayo ndo nafasi yake, na ukiangalia mechi zinazidi kwenda kwenye ubingwa ndo aishafuta matumaini, Yanga anaendelea kushinda mechi zake, lakini pia nafasi ya pili kwa Simba imekuwa ni ngumu kiasi kwamba anapambana sana kumshusha Azam pale kati. So hii ni mechi ambayo itaenda kuamua ni nani ambaye atakaa nafasi hiyo ya pili. Lakini pia mi naamini Azam mwenyewe pia mpaka sasa hivi wameshapata matamanio ya kushiriki Champion League baada ya kukaa hiyo nafasi ya pili, kwa sababu wanajua tu kwamba kama ligi itaisha wao wapo nafasi ya pili, maanake wao wataenda Champion League, lakini Simba ataenda shirikisho. So ni kitu ambacho tunaenda kukiona leo. Yuko ni mechi ambayo ina vitu vingi sana vya kwenda kuiangalia, yaani ina sababu nyingi za mtu kuacha shughuli zake na kwenda kuiangalia, kwa sababu inaenda kutoa mtu ambaye anaenda kushiriki kuiwakilisha taifa kwenye nafasi ya Champion League au shirikisho. So awe Simba au Azam. Sasa itakuwa ni maajabu Simba aende shirikisho, itakuwa ni kitu cha ajabu, lakini ndo hivyo kwa mpira ndo ambao tutaenda kuamua leo kwa quality na bahati pia ndo vitenda kuamua mechi ya leo ni nani aende kushiriki Champion League na nani aende kushiriki shirikisho. So ni mechi ambayo ipo wazi kwa kila mmoja. Mimi naamini hamna timu ambayo itaenda kulinda kwa leo, kwa sababu kila mmoja anatafuta matokeo, labda Azam, kwa sababu Azam sare kwake ni advantage. So maybe labda anaweza kakaa nyuma akaja kwa tekniki ya kukaa nyuma kwa soma Simba, lakini mimi naamini Simba ataenda kufungua turbo zote, kwa sababu anajua yani kwa leo ni yeye kushinda tu, yeye kushinda tu ila kae nafasi ya pili au aendelee kumfukuzia Yanga pale juu. So yeah, ni mechi ambayo ina mvuto kwa upande mmoja ama mwingine. Ngoja tusubiri hiyo jioni saa 12 ikifika tutajua ni nani na nani, nani atashinda na nani atashindwa. Kwa tuendelee kuwa wavumilivu na kuisubiria hiyo mechi ya saa 12 jioni.